Hi, saseni my safeguarding family duniani. I hope mko poa, mnaendelea vizuri. Goodness gracious me. Safeguarding Officer Jeff hapa. Maisha ndugu zanguni ni kama hii barabara vile mnaiona. Ni marefu, yana milima na mabonde. And it is very important uyaishi design mzuri. Usikuwe mwepesi wa kuruka anyhowly. Usikuwe mwepesi wa kukataa kuangalia mambo vile anaenda. Usikuwe mtu mwepesi wa kutusi watu, wa kufokea watu, wa kupiga kelele. Ukijaribu kuangalia maisha ya our sister Ruth, oh my goodness, ni kama anafikiria hii barabara inaenda kwake, maisha ni yake peke yake duniani. Anaona ni sawa atusi watu, afanyie watu mambo ambaye ni machafu, ni nini, just a lot of things. Lakini that's not how maisha iko. So watu wangu, karibuni sana katika hii video ya siku ya leo, whereby tunapenda kuuliza swali, who did not see this coming? I know wewe pia ulijua Ruth atakuja kunyenyekea, atakuwa humbled. I know hata ulijua Ruth atarudi hapa kwa Director J, akuje apige magoti akilia. This has not taken long. Everybody knew ya kwamba Waswahili hawakuwa wamekosea, walisema mbio za sakafuni huishia ukingoni. Huyu ni mtu ambaye aliweza kutusi, huyu ni mtu ambaye aliweza kutusi mama yake, huyu ni mtu ambaye aliweza kumtusi Ayubu vibaya sana. Ni mtu ambaye aliweza kufoka, akaongea kuhusu pesa, vile Ayubu ni maskini, vile Ayubu ni takataka. Lakini hebu muangalie siku ya leo, analia kama mtoto, all these things. Usicheze na maisha, ni kama hiyo barabara nimeonyesha hapo awali. Sasa leo ni nini tunaweza kuongea kuhusu huyu mwanamke Ruth ambaye inaweza eleweka? Honestly, this is beyond repair. This lady has many faces. Honestly, kama kuna mtu ambaye anaweza kushinda watu washindwe kumuelewa na kumjua ni huyu Ruth. One minute she has a face of a lioness, anataka kupigana, ana vita, ana fujo, ana ghasia. The next minute ana face ya uongo, anajaribu kudanganya mtu achukue watoto, adanganyane, anajaribu kudanganya Boni. The next minute ako na face ya mtu ambaye amejaza huzuni, watoto wako wameibiwa, wanapelekwa Tanzania, like as if Tanzania ni wanaenda, they are not dying, hawapelekwi mbinguni, hawapelekwi a place where she can never see them. Hakuna mtu ameambia Ruth ya kwamba eti Ayubu anapeleka watoto Tanzania waende waishi huko, walelewe huko, wakue wazee huko. Nobody has said that to my understanding. Na hata kama sasa watakuwa wa Tanzania, it's not a big thing. Yes, their father is Tanzanian and their mother happened to be her Mkenya. It doesn't mean that kwa sababu sasa ati watoto wataenda kutembea Tanzania ama kwenda Tanzania that wanaenda huko kuishi milele huko. Then hata pia what makes Ruth think that yeye mwenyewe hawezi kwenda kuwatembelea huko Tanzania? Hata let's assume wanaenda kukaa huko, what makes her think that yeye hawezi kwenda kutembelea hao watoto huko Tanzania? Hawezi kwenda kukaa na wao huko Tanzania, akae huko? Si bwana yake kama ni Mtanzania na wamekuwa wakimtukana sana na hiyo ya Utanzania yake na nini na nini, which is really a shame and a disgrace. Bonnie, Ruth and Ruth's mother. Mpaka siku ya leo mama yake Ruth, honestly, mtu ambaye ni mama yetu bado amekosa nidhamu so much to a point hata saizi mpaka saizi ana address Ayubu kama huyo Mtanzania. What kind of a shame is this? Kwani wazazi siku hizi wako namna gani? Mimi nilikuwa wakati mimi nikilelewa, tulikuwa tunaheshimu wazazi so much ya kwamba hata ukiona mama mwingine wa jirani anakuja ama mzee wa jirani anakuja kwa barabara, unamuondokea kwa sababu ya tabia zile ambazo tumelelewa nazo, kwa sababu ya nidhamu, kwa sababu ya heshima ya wazazi. Lakini sasa mama kama huyu wa Ruth, honestly, hata kama ni 21st century, how on earth can you respect her? Hebu nyinyi nielezeni, Mtu anasema eti huyo Mtanzania, imesemekana eti huyo Mtanzania ataenda na watoto. Who is that huyo Mtanzania? Kwani Ayubu hana jina? Kwani hawezi kumuita Baba Jarin? Hawezi kumuita Baba Jordan? Hawezi hata kumuita kwa jina yake kama amemkosea heshima so much. Hawezi hata kumuita jina yake, amuite Ayubu. Na asimuite tu, asimuaddress kwa jina yake ama jina ya watoto wake, kwa sababu sasa at least ako guaranteed hao watoto ni wake, sio kama zamani ambaye alikuwa anadanganywa na msichana wake na huyu jamaa wa Mapesa anaitwa Boniface Mapesa. So now she knows 100% that Ayubu ndio Baba Jordan na Baba Jarin. Mbona simuaddress vizuri kama mwana mama ambaye ako na heshima na mama ambaye watoto wake, wajukuu wake ni wamezaliwa na Ayubu? This is a shame. And to be honest, sasa ndio unaona sasa siku hizi inakuwa very difficult kupatia watu wengine heshima, because mama kama huyu unawezaje kumpatia heshima? It's really a shame. And you know what? To be honest, a lot of people are going to actually now start believing what Ruth is saying. Ruth amepotoshwa akili. Ruth amekuwa na familia ambaye ni chafu, amekuwa na familia ambaye haimsaidii, amekuwa na familia ambaye it does not help their daughter. Of course, Ruth yeye mwenyewe pia amejipotosha because she's of age. Sio mtoto wa miaka 15. Ruth ni mwanamke mzima ambaye anatoka kwa huyu, anaacha ndoa yake, anatoka kwa huyu, anaenda kwa Boni, anafuata pesa. Na maybe hata ikichunguzwa, this will not be the only man that she's been having affairs with. You don't know. So Ruth pia hata kama yeye hasaidiki na familia yake wanampotosha, kwa sababu ukijaribu kuangalia ule sister yake, sister yake alikuwa anampotosha, alikuwa anamuondoa ndani ya ndoa yake na Ayubu, na huyo hapo ndipo mambo yalianzia mabaya. And from there tukasikia wazazi walikuwa wanasema pia hawamtaki. So hata kabla huyu mama Ruth akuja huku, we had already known, tulikuwa na snippets ya kwamba vile nani sister ya Ruth alikuwa anasema pale mbeleni wakati Ayubu alienda kuchukua watoto na wakati walikuwa na mzozo, wakati sanitization ilifanywa, "Our family doesn't like you, watu wetu hawakutaki, mbona unajaribu kujisukumilia hapa kwa our sister?" That was Ruth's sister telling Ayubu. So hii kitu inaonekana iko ndani ya familia. These people are not wanting any good for Ayubu's family to work, and they contributed a lot katika kuvunja hiyo ndoa. Lakini yote hata yakiongelewa kuhusu familia na kila kitu, yatarudi pale ya kwamba Ruth is an adult, Ruth is a woman, Ruth was a wife, Ruth is a mother, and she has her own mind. Na yeye mwenyewe kama mtu mzima angechukua jukumu la kujua ya kwamba mimi sitavunja marriage yangu, sitavunja ndoa yangu, sitatukana my husband, sitatukana the father of my children. Hata usipomuita hayo majina yote, sitatukana Ayubu kwa sababu pia ni mwanadamu, na kuna wakati mimi na yeye tulipendana, kuna wakati mimi na yeye tuliweza kushare the same house, the same bed, so sitamtukana. She had that option, but she chose the wrong options na akakubali kumtukana na kumfanya mambo yote. So mimi hata nikimwona Ruth hapa kwa Director J siku ya leo analialia, I cannot have one iota of kumsikilia huruma. Whatever the case, whether amedanganywa na familia yake, yeye mwenyewe amefanya nini, but she's a grown up, she's an adult. And we usually say ndani ya counseling, every behavior, every act, it will have a consequence. Kila tabia itakuwa na consequence. Kila whatever you do on earth, whether positive or negative, it will have an impact and it will have a consequence. The consequence will be, is it positive or negative? So watu wangu, Ruth chose the wrong way and unfortunately right now she's suffering. So nikimwona hapa kwa Director J analia, hayo mimi naita machozi ya crocodile tears. Asikuja hapo anze kulilia lia, "Oh, mpigia Ayubu, oh, nimedanganywa." Ulidanganywa kwani wewe ni mtoto? Some of these things tuna waste masaa mengi na kufanya maombi ambayo hayafai. Director J angekuwa leo anafanya another better job than kuja kusikiliza Ruth hapo akikuja ku waste time yake hapo. Honestly, I do not have one iota of kumsikilia huruma eti amedanganywa na watu. Yeye sio mtoto, yeye ni mtu mzima. Ni mtu mzima ambaye anajua anaweza kuja kutukana bwana yake hapo, amuite maskini, amuite takataka, amuite mchafu, aseme yeye sio mwanaume, Aseme yeye arudi Tanzania, aseme hata hafai kuwa ameoa, aseme hata yeye sio baba ya watoto, all these things. So saizi hata akikuja kulialia hapo, mimi hawezi ni move. She cannot move me with her tears. Those are crocodile tears, na anafaa ashike namna ya tabia. So of course hapa tunamuona sasa amekuja kusumbua Jay hapo, but I think Jay did very well tuseme mimi siwezi kuitia Ayubu because the last time nilikuitia Ayubu, wewe na mama yako mliendelea kuanza kumshambulia Ayubu, mlimchapa makofi, mlimwaibisha, mlimtusi. So I am not going to do that. And Jay, there 100% you did the right thing. There was no reason or need whatsoever kuita Ayubu kwa sababu ya huyo nani. Whether maybe in the next video utakuwa umeita Ayubu, I don't know, but if I were you, I would not. I think the ile idea ulikuwa unamwambia hapo, yeye mwenyewe ampigie, amwambie wakutane, waongee. Na saa hizi the reason as to why Ruth anataka kubeg na analia na anaomba msamaha, sijui anaomba nani msamaha, ni kwa sababu amesikia watoto wanaenda Tanzania. But like I said again, kwenda Tanzania sio issue. Kwani hata kama angesikia wanaenda Mombasa, si pia angemourn. Just because they are crossing the borders to go to Tanzania does not mean that they are going to grow and become adults there. You know? So what she needs to do is to be thinking about the consequences of her actions na afikirie ni nini anaweza fanya to rectify that so that she can start to have a good family. I think the police did the right thing kusema kupatiana watoto ruhusa watoto waweze kwenda Tanzania, and we do not know the details zile ambazo watoto wanaenda Tanzania kufanya. We don't know the details. So for me, I think it's important pia waende kule nyumbani waone wazazi hawa wengine, because social yao hapa ni another different type of woman. Ni mtu ambaye hafai kuwa shosho, to be honest. Kama hiyo ndio tabia yake, hafai kuwa shosho. So I think it's important waende kule Tanzania wakutane na shosho na guka, parents wa Ayubu, and probably they are going to play to wa speak some blessings upon hawa watoto, kwa sababu definitely pande hii ingine hakuna blessings zinaonekana zimeongelelewa, ni matusi tu na fujo na ghasia. So watu wangu, Ruth can cry all, you know, Ruth can cry a river. She can, anaweza kujaza machozi kwa kikombe ama sufuria, but it does not move me. Honestly, she needs discipline. Anafaa aongeleshwe na aambiwe tabia mzuri ni critical ndani ya life. So for me, I think it's wrong to even see her now coming back and turning back against her own mother. Sasa hataki kuongea na mama yake, anamtusi mama yake, anamwambia mama yake ndiye amemkosea, ndiye alifanya hizi mambo zote, all this rubbish. What else she herself anajua. Anasema mama yake ni mambo ya pesa, pesa. Hata yeye si ni pesa, hata yeye ni pesa anafuata. Hakuna kitu kingine anatakanga, ni pesa. Without money, Ruth does not function. So hii ya kusema hata hataki kumuona Bonnie, hataki kusikia anything to do with Bonnie, it's also a face that she's fighting. Kama saizi Ruth akipata tu hawa watoto na aone, life yake itakuwa imerudi pamoja na mama yake na Boniface, kwa sababu she's all about the money. Hakuna kitu ingine Ruth anatakanga, ni pesa tu peke yake. Kwa hivyo hawa watoto saizi akiwaona hapa tu saizi ataenda aanze kufanya ile mambo anafanyanga na mama yake na Boniface. It's as simple as that. That is the bottom line. Atafanya hizo tabia na kwa hivyo ataendelea hivyo. So mimi ningependa tu kusema I think it's not a bad thing. Wacha watoto waende waone shosho na guka kule Tanzania, and I don't know the particular or the details. Of course Ayubu kama anapeleka watoto nje, I would want to believe whosoever gave him the permission to do that must have put measures in place to ensure that ya kwamba of course mama watoto hatakatazwa kuona watoto ama watoto hawataambiwa hajawahi waona. So there are measures that must have been put in place to ensure all that will be facilitated. So it shouldn't be a big deal. Ruth anafaa tu ku relax, achill, ajue what is happening, and the best thing to do is sio kuja hapo kulialia, ni to do the right thing. First aende kwa Mungu aombe msamaha kwa Mungu, and then from there aende aombe Baba Jarin ama Baba Jordan msamaha, alafu aombe her own family msamaha, mpaka aombe hata Boni msamaha kwa sababu alidanganya hata Boni. Hata Boni, the last video tulifanya, alikuwa anamwambia kwani wewe ni devil, kwani wewe ni devil worshiper, kwani wewe ni shetani, mbona umdanganya? For the first time Bwana Boniface was speaking on behalf of Boni that Ruth should not have done that.
Hangempitishia Ayubu mambo hayo yote akijua Ayubu ndiye baba mtoto. So watu wangu, ni hayo tu. Tafadhali, kama wewe ni mama ama msichana ama hata baba, do not allow such a situation to get into your life. It is not necessary. Sio vizuri. Ni afadhali ujue what is happening na ukae kama mtu ambaye anapenda Mungu na anapenda familia na watoto wake. Mnaweza kosana na baba ya watoto wako ama mama ya watoto wako, but definitely it is very important hata mkikosana mjue kwamba mko na watoto pamoja. So ni lazima ukuwe careful what you are talking about, mambo ya baba ya watoto wako ama mambo ya mama ya watoto wako, kwa sababu time itafika ambaye ni kama hii ya Ruth, uko on your knees, you are begging, unalia kama mtoto mdogo, unaomba msamaha na hakuna mtu anakusikiliza kwa sababu tabia zako ni chafu. Watu wangu, ni hayo tu. Tafadhali naomba, let us not find ourselves into these such places, na wacheni tulinda watoto, tuwatunze vizuri so that they can grow up to become responsible individuals in the society. Otherwise, tafadhali tia subscription kama hujaweza kutia subscription. We are on the road to 10,000 strong safeguarding family duniani, and I know we are getting there very soon. Weka comment yako hapo, wacha tusikie vile unasema. Please also tusaidie na kuchapa like hapo so that the video can support many families. Apart from that, nashukuru sana. God bless you so much, and definitely we are going to see you in the next video. Blessings.